Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba na Skole Babas, ni mwendelezo wa shauri namba 27 mkwaju mwaka 2021, kesi ya uhujumu uchumi na mkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita, ikiwa ni kesi ambayo inasikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha katika kituo cha utoaji haki jumuishi. Na siku ya leo shahidi wa 10 upande wa jamhuri alikuwa anaendelea kutoa ushahidi wake katika kipengele cha cross examination, yani kutikisa ushahidi. Shahidi huyo ambaye ni Francis Evaristi Mroso, ambaye kwenye maelezo ya awali upande wa jamhuri ulieleza mahakamani hapa kwamba shahidi huyu alitoa kiasi cha fedha milioni 90 kwa Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake, huku akimtishia kwamba anakwepa kodi, hivyo atoe kiasi hicho cha fedha ili asishitakiwe kwa kosa la uhujumu uchumi. Leo hii wakili watatu upande wa utetezi Fidolani Bwemelo alipata nafasi ya kumuuliza maswali kadhaa shahidi huyu. Alianza kwa kumuuliza, ni kweli kwamba wakati unaongozwa na mawakili wa serikali hawakukuongoza kulinganisha sura zilizopo kwenye CCTV camera footage pamoja na watu waliopo hapa ambao ni washtakiwa? Shahidi huyu akajibu hapana, hawakunieleza kufanya hivyo. Ulieleza kwamba watuhumiwa walipokuwa wanatoka pale ofisini kwako walipanda magari gani? Shahidi akajibu hapana. Shahidi, umekuja na nyaraka zozote kama kadi kuelezea kwamba zile gari ambazo uliziona pale ni za watuhumiwa hao? Shahidi akamjibu sijaja nazo. Ukimtaja bwana mmoja, bwana Swai, tarehe 19 mwezi wa kwanza, wewe ukiwa na jamaa wengine ulikaa kwenye hoteli ya bwana Cuthbert Swai pale Moshi. Hebu ieleze mahakama, mlipanga nini wewe na bwana Swai kwa Sabaya? Shahidi akajibu hatujawahi kukaa na hatukukaa kupanga chochote. Weruweru Lodge unaifahamu? Wakili alimuuliza shahidi. Shahidi akajibu siifahamu, nilisikia tu kwa Cuthbert Swai akilalamika kwamba Sabaya anamsumbua katika hoteli yake hiyo. Alikuja shahidi namba 9 hapa mahakamani ambaye ni meneja wa benki. Alieleza kwamba alipokuuliza kwa nini unataka kiasi cha fedha milioni 90 ukasema kwamba kuna mtu anakudai unataka umlipe. Ni kweli ulimwambia meneja huyo kwamba kuna kijana upo naye pale unataka kumpatia fedha hizo kwa sababu anakudai? Shahidi akajibu kwamba mimi nilichomwambia meneja ni kwamba hizo fedha nampatia yule kijana niliyokuwa naye. Wakili akamuuliza swali jingine, hebu ieleze mahakama kwa nini ulikwenda moja kwa moja kwa RPC na kwa mkuu wa wilaya na sio kwenda kushitaki polisi kama kawaida? Shahidi akajibu kwamba nilifanya hivyo kwa kuwa yeye ni mkuu wa wilaya na ni mteuliwa wa rais. Ulishawahi kwenda polisi ukaambiwa kwamba mkuu wa wilaya hashtakiwi? Shahidi akajibu hapana. Ni kweli kwamba hawa watu haufahamiani nao, RPC na mkuu wa wilaya? Shahidi akajibu hapana, sifahamiani nao. Ni kweli uliporipoti kwa RPC kabla hajateuliwa kuwa mkurugenzi wa TAKUKURU hakuna kitu chochote kilichofanyika kabla hadi alipokuja kuteuliwa kuwa mkurugenzi? Shahidi akajibu mimi sijui. Baada ya Hamduni kuteuliwa, si ni kweli kwamba maafisa wa TAKUKURU walifika ofisini kwako? Yaani wewe uliripoti polisi, hakuna kilichoshughulikiwa. Baada ya Hamduni kuteuliwa, si ni kweli maafisa TAKUKURU walikuja ofisini kwako? Shahidi akajibu ndio. Na wewe ulipotoa taarifa polisi hakuna kilichoshughulikiwa, hujui kwamba lengo lilikuwa ni kumchafua Sabaya kwa giliba za kisiasa? Shahidi Mroso akajibu mimi sijui, sifahamu kabisa masuala ya kisiasa na mimi sio mwanasiasa tena, na kuomba usirudie kuniita mwanasiasa. Shahidi Mroso alikunja sura na kumtazama kwa ukali. Wakili alikuwa amesimama mbele yake. Wakili alitikisa kichwa akauliza swali jingine, baada ya Sabaya kusimamishwa, si ni kweli kwamba ulifurahi sana? Shahidi akajibu sana tena sana, nilifurahi. Ni kweli kwamba ulifurahi kwa kuwa ulikuwa unajua jambo ambalo ulitaka kumtendea Sabaya litakamilika? Shahidi akajibu nilifurahi kwa sababu alichukua fedha zangu na nilitoa taarifa polisi, hivyo nilijua lazima swala langu litafuatiliwa na atawajibishwa. Kuna shahidi yoyote au mtu yoyote ambaye anaweza kuthibitisha kwamba fedha zako wewe uliwapa hao vijana? Shahidi akajibu sikuwa na mtu yoyote siku ile. Wakili akamuuliza ni wapi ambapo uliwapa vijana hao fedha? Shahidi akajibu ni maeneo ya Sombetini shuleni. Pale Sombetini kuna makazi ya watu na watu walikuwa wakipita, ndio. Je, waliona hilo tukio? Shahidi akajibu kwamba hawakuona kwa sababu watu walikuwa busy wakiendelea na shughuli zao. Kwenye maelezo yako polisi ulieleza kwamba kuna kijana alikuwa amevaa t-shirt yenye mistari meusi, alikuwa na rangi gani? Shahidi akajibu maji. Ulieleza ulitishiwa na begi jeusi lililokuwa kwenye gari na kijana mwenye sura mbaya na ngumu. Ulieleza pia hayo polisi? Shahidi akajibu hapana. Hapa mahakamani ulisema una miaka 44. Je, polisi ulisema una miaka mingapi? Shahidi akajibu nilisema pia na miaka 44. Hebu itaje akaunti uliotoa pesa. Shahidi akajibu 0152 47 39 88 300. Polisi ulitoa akaunti ipi ambao unasema kwamba ilitoa pesa? Shahidi akajibu ni hiyo hiyo niliyokueleza. Hapo mahakamani ulieleza kwamba ulipofika benki ulitoa milioni 90 na ulipoulizwa za nini Ulijibu nini? Shahidi akajibu, sikuulizwa ni za nini, nilichoeleza kwamba kuna mtu ambaye nampatia fedha hizo. Hayo maelezo je, ulieleza polisi? Shahidi akajibu hapana. Alikuwa anakufuatilia benki alikuwa ni mtu mmoja? Shahidi akajibu ndio, ni mtu mmoja. Polisi ulieleza ni vijana wangapi waliokuwa wanakufuatilia? Shahidi akajibu nilieleza kwamba kuna watu nilioingia nao benki. Mahakamani ulisema kwamba ulipotoka benki kuna gari zilizokuwa zinakufuatilia kwa nyuma. Shahidi akajibu ndio. Ulieleza polisi hayo? Shahidi akajibu ndio. Ulieleza baada ya tukio ulienda kuripoti kwa mkuu wa wilaya baada ya siku 5, si ni kweli? Shahidi akajibu ndio. Ulieleza hayo polisi? Shahidi akajibu hapana, sikueleza. Ulieleza jinsi ulivyomtambua Sabaya polisi? Shahidi akajibu ndio, nilieleza. Ulieleza kwamba Sabaya ulimuona kwenye msiba Moshi na kwenye social media? Shahidi akajibu ndio. Ukiyaona maelezo yako polisi unaweza kuyatambua? Shahidi akajibu naweza kuyatambua. Utayatambua kwa kitu gani? Shahidi akajibu kwamba atakuwa na majina yangu pamoja na sahihi. Wakili Fidel Ngwemelo akaomba maelezo ya shahidi huyo aliyotoa polisi. Baada ya kupatiwa maelezo hayo akamkabidhi shahidi huyo aliyekuwa kizimbani. Baada ya kumpatia maelezo hayo, wakili Fidel Ngwemelo akamwambia asome, aonyeshe kwenye maelezo yake. Je, inaonyesha kwenye maelezo aliyotoa polisi ni vijana wangapi waliokuwa wakimfuatilia? Baada ya kusoma ikaonekana ni vijana wawili waliokuwa wakimfuatilia. Si ni kweli kama maelezo hayo uliyotoa polisi ungependa mahakama iyapokee kama kielelezo? Shahidi akajibu ndio, naiomba mahakama ipokee maelezo hayo kama kielelezo. Wakati wakili Fidel Ngomelo akiomba mahakama ipokee maelezo hayo kama ambavyo shahidi huyo ameiomba mahakama, upande wa utetezi walisimama na kupinga maelezo hayo yasipokelewe na kueleza kwamba misingi ya kisheria ya kuomba kupokelewa kwa kielelezo hicho mahakamani imekiukwa. Mawakili hao upande wa jamhuri waliomba mahakama isipokee kielelezo hicho cha maelezo ya shahidi huyo, japokuwa ameiomba mahakama ipokee kwa kusema kwamba taratibu za kisheria za namna ya kuiomba mahakama kupokea kielelezo hicho zimekiukwa. Baada ya mvutano wa kisheria wa pande zote mbili, Dr. Patricia Kisinda akailisha shauri hili hadi siku ya kesho tarehe 1 ya mwezi wa 12 kwa ajili ya kuja kutoa maamuzi endapo mahakama itapokea maelezo haya ya shahidi aliyotoa polisi kama kielelezo ama la. Tukutane tena siku ya kesho kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Mimi naitwa Korumba na Skole Babas. Instagram nafahamika kama Korumba le Babas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Tukutane tena kesho kwa ajili ya mwendelezo wa kufuatilia shauri hili namba 27 mkwaju mwaka 2021 la uhujumu uchumi na mkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Kwa heri.